Ndio.
Kuifahamu madhabahu hii, nimeletwa hapa na Mama Esther pamoja na wanawe
Ndio. Mama Esther uko hapa, piga mkono kidogo.
na dada Joy, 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 Amina ndio walionionyesha madhabahu hii wakati nilipopatwa na matatizo ya kufiwa na mme wangu.
Piga makofi kwa Mama Esther. Ndio. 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 Ndio.
Walikuja kwenye msiba, waliporudi nyumbani wakanipigia simu, mama njoo huku, kuna Mungu anatenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli nilifika katika madhabahu hii mwaka jana tarehe 3 mwezi wa 5 nilikanyaga hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku niliyokanyaga hapa nilikuwa nasumbuliwa na jicho, nilipata uponyaji siku hiyo hiyo.
Ndio. Aha. Siku hiyo hiyo. Piga makofi siku hiyo hiyo. Ushangilie Bwana na kelele.
Sikuishia hapo, nilikuwa na tatizo la kifua toka mwaka 2007.
Ndio. Ndio.
Nilikula dawa za TB mara 2, lakini nikaendelea kusimama pale baba uliposema usiachilie dozi, endelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nikasimama, nauli sina, watoto wangu wakiwa nayo wananipa, gari ninayopanda kama sina nauli wanasema,
Ndio. Samahani kidogo, nilikwambia usiachilie dozi gani?
yani hata kama una kitu we njoo tu, njoo, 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 njoo.
Yaani nilisema kwamba asiachilie maombi ndio dozi yenyewe. Usije ukafikiri dozi vidonge, asiachilie maombi mpaka apone awe mzima. Ndio.
Kwanza sijawahi kumwambia baba tatizo langu lolote.
Ndio.
Basi mimi nikaendelea kuja.
Ndio.
Nauli sina, na 5,000 na 2,000 kwenye gari unaweza ukatoa 2,000, wanasema mama nenda tu.
Yes.
Unaona?
Ndio.
Nikaendelea kuja.
Ndio.
Mwezi wa 9 mwaka jana nilipata uponyaji wa kifua.
Ndio. Ndio. Yes. Piga makofi na vigelegele tena. Sema amina. Yesu oye. Yesu oye. Ndio.
Yaani takribani mpaka mwezi wa 9 huu ni mwaka mmoja.
Ndio.
Ndio leo namtukuza Mungu mahali hapa.
Kwa hiyo baada ya kupona kifua mpaka sasa hujaumwa tena.
Sijaumwa baba.
Piga Yesu makofi kabisa tena ya baraka.